Kuna huyu kijana wetu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, aombewe sana. Niliona jambo baya linemtokea, aombewe please. Tumweke mbele za Bwana na tunekemea kila roho inaweza kusimama kinyume na Ndindi Nyoro in the name of Jesus. Number 2, nikaiona maandamano mabaya makubwa yakichomoka nchini, na nikaomba vivi watu waiombee hii jambo hili, ni kwa maana si jambo mzuri. Hii budget inayekuja isimamishwe mbele za Bwana, kwa maana nyuma ya hii budget kuna mpango usio mzuri unepangwa kinyume. Number 3, Church of God. Nikasikia Bwana akiniambia tukatae maroho ya maafa, ni kwa maana ni kama setani anainua tena roho ya kifo Kenya ambaye isiyofaa kwa sababu ya nchi yetu. Number 4 ama 5, nataka kusema hivi, Church of God, tuombee wapendwa hawa wote ambaye nataka kuwataja hapa saa hii, na ni vizuri tusimame katika maombi mahali popote utakaposikia sauti yangu. Nikasema tuombee Ndindi Nyoro, nikasema vile vile Gachagua aombewe sana, na Uhuru pia awekwe mbele za Bwana na watakatifu, na vile vile huyu ambaye anayeitwa Gachagua watu wamweke mbele za Mungu. Na vile vile kanisa la Bwana, nataka kusema hivi, kuna kuyu anaitwa Bishop Kitonga, Archbishop, vile vile kanisa wamuombee. Hivyo ndivyo nilivyosikia katika Bwana, na niko na imani Mungu atakusaidia ukiombea hiyo timu yote nimetaja katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka na Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, na niko hapa Eastern Bypass. Mtu mwenye anataka kuniona anaweza kuja tuonane, tuombe na tuwe na wakati na yeye katika jina la Yesu Kristo. Leo ninakuja tena ikiwa kama vile ninakujaga na ili tupate kubarikiwa na kuinuliwa in the name of Jesus. Niseme ya kwamba niko hapa Eastern Bypass, ukiwa pale Kamakis, ukiwa pale panaitwa Lwai, unaweza kusema uwekewe Alpha ama uwekewe Maliro, na utaliona kanisa likiwa la mabati la blue pale mbele. Kanisa kubwa tu ndio inaitwa Mother Church, na niko na imani Mungu atakubariki utakapokuwa ukionekana kukuja kwa jina la Yesu Kristo. Leo tena nimekuja na ili nipate kuwa na wakati na wewe na ili upate kubarikiwa na kuinuliwa. Na wakumbuka wapendwa ambao walikuwa wakiniangalia, umpate kubarikiwa mpendwa, kwa sababu nikuwa baraka kwa hii YouTube ya Safina TV Kenya, na vile vile Mungu apate kutendea makubwa. Ile naweza kuambia ni usubscribe na ili upate kuwa kila kipindi tukiweka mtazamaji kinaingia kwako. Maana mtu alikuwa ananiambia juzi ati anioni, nikamwambia lazima uwe ile subscribers une kanzo. Kwa hivyo kwa YouTube ya Safina ama kwa page ya Safina unevinya nini ukakanzo. Kwa hivyo nikamwambia afungue na ili ipate vipindi zake kuingia, na akawa na shida sana, akaniambia ati ni kama ni mimi ninafanya vipindi zake zisiingie, lakini ikawa sio mimi. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa ufanye hivyo na Mungu atakubariki sana. Leo nimekuja kukukumbusha ile mambo inasemwa hapa 31st, na leo ikiwa mwezi wa 6, na ili nipate kukuonesha ya kwamba kuna mambo yanetimia na kuna mambo bado tunazidi kuomba Mungu aweze kuyatimisha. Leo nataka kuongea ama ujumbe wangu ninataka kuongea juu ya unabii ama neno la sauti la nchi. Ni kwa maana sikosi kuwa mambo matatu Mungu ananifunulia, na niko na imani tutayaombea na tutaendelea kuomba na Mungu atawabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, pale 31st kuna mambo Mungu aliongea, na yale Mungu aliongea ndio kama haya ambaye ninataka kukuonesha saa hii, na ili ukapate kuwa na wakati hata wewe pia kuombea mengine na ili upate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri kanisa la Bwana, wakati ninapoongea mambo kama haya, na wewe pia upate kuwa mmoja wa kuyaombea. Ni kwa maana nilisema ya kwamba ni vizuri kanisa la Mungu tuelewe ya kwamba mambo mengine yasipoombwa, mambo mengine yasiposimamishwa, I am tell you Church of God, hayataweza kutendeka. Lakini kama tukiyaombea, tusimamishe mbele za Mungu, Mungu ni mwaminifu sana na ataweza kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Pale pale that verse, mambo mengi ambayo imekuwa ikiendelea mwaka hii tangu Januari mpaka saa hii, Mungu aliongea. Na ni vizuri kanisa, wakati napokuambia mambo kama hii, upate kuangalia na kuamini. Ni kwa sababu sikuambii hivyo kwa sababu ya mambo mengine, ama apostle aonekane maybe aliongea jambo likatimia na maybe lilikuwa lizuri. No, ninaongea kili na ili tupate kuomba, tuombee nchi yetu, tujiombee sisi wenyewe, na ili Mungu apate kuweza kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Ndio najua utawekewa pale mwisho kabisa, utawekewa nikisaa tanja hapa, brother wangu wa kule studio anakuwekea, na ili usikize kwa masikio mawili ya kwamba je, inetendeka ama bado haijatendeka. Mungu, jambo la kwanza, Mungu alituambia uchumi wa Kenya utakuwa na shida mwaka hii. Najua utaona hiyo jambo na utaona vile Mungu aliongea ni kweli. Namba 2, Mungu akasema, hebu sikiza hapa. Mungu akasema serikali na kanisa watakuwa na vita. Najua mambo haya mnayaona vile imekuwa katika nchi hii, kanisa la Bwana. Uchumi utakuwa na shida 2026. Mwisho wa 2026 mtaanza kuona mambo mema yakianza kutokea, nasema Bwana. Namba 2, serikali na kanisa watakuwa na shida. Kanisa liombe sana. 3, kutakuwa na vita ya serikali na magavana 2026 kwa sababu ya uongozi wa 2026, 27, sorry. 4, kutakuwa na shida ya opposition na serikali. Wengi watapingwa wa opposition kwa njia ya kuumizwa hata kupelekwa mahospitali. Kanisa liombee jambo hili. Jambo la pili nikaone, Mungu akatuambia ya kwamba kutakuwa na vita ya serikali na magavana. Mniona vile wanawekwa kwa koti. Vile vile Bwana akatuambia opposition na serikali watakuwa na vita. Mtazamaji, nadhani ukiangalia haya, najua Mungu atakusaidia sana kuwa ya kwamba na kujua ya kwamba jambo hili linetendeka na linionekana kama vile nilivyoweza kukuambia mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Okay, natumainia unepata kuona vile ambavyo ilivyosemekana that verse iliweza kutendeka. Mtazamaji, hebu angalia jambo lingine ningetaka kukuambia vile vile. Hebu angalia hapa. Mungu alituambia that verse, kutakuwa na vita ya kanisa na serikali. Na mnasikia mpaka viongozi wengine wakiambia kanisa inyamaze ihubiri. Ama Mungu sikia jambo hilo, ni mimi niliweza kusikia. Okay. Nadhani that verse Mungu akatuambia report, sikiza, report is report ya kanisa ambayo inasemekana itatolewa na serikali. Mungu alituambia itaendelea kidogo, lakini haitaweza kufanya nini? Haitapita. Najua tunaendelea kungojea hiyo. Jambo la pili, my friend, Mungu akatuambia at that verse, sikiza, rais wa 2020, 2032 atakuwa kama kijana. Oh my God. Na sindi kuendelea kungojea hilo kanisa la Bwana. Mungu akarudi akasema wasio na kazi watapata kazi. Mpendwa, nimekujua na watu wengi sana wakiniambia wanepata kazi, na especially kanisa letu la pale panaitwa Thika. Mchungaji wa pale alikuwa ananiambia watu wake wakifuka mwaka huu wengi walikuwa wana kazi, lakini akaniambia Mungu anemkumbukia watu watano ambaye wanekuwa na shida sana ya kazi, mwingine anekuwa zaidi ya miaka 5. Huyo Mungu akatenda, ni kwa maana ni mwaminifu sana.
Kutakuwa na vita ya kanisa na serikali 2026. 6. Ripoti ya kanisa iliyotolewa na rais, Bwana asema itapelekwa kwa bunge lakini haitapita. 7. Rais wa 2032 atakuwa kijana asiyofikisha miaka 50. 8. Wasio na kazi nitawapa kazi, nasema Bwana, hata walio nje ya Kenya, yani diaspora.
Ninatumaini unepata kuona vile Mungu alivyosema pale that verse yakitendeka kama vile Mungu alivyotuamuru kusema kwa sauti yake, kwa sababu ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Jambo lingine kanisa ningetaka pia kukukumbusha, na ili ukapate kuliweka pia katika mpango, na ili upate kuiombea katika Mungu. Niko na imani na hii jambo la tatu. Nataka kusema ya kwamba Mungu alisema ya kwamba wachungaji wa baba kutakuwa na shida. Wachungaji wa baba, nasema wachungaji wa baba kwa sababu ya nini? Kuna bishop mmoja, na by the way, kusema ukweli, mimi mwaka hii ndio mwaka ambaye ninaenda kwa mazishi ya wachungaji na mabishop kuliko miaka ingine, na hii jambo likanisangaza sana. Mpendwa, pale that first Mungu alituambia, na ni vizuri kanisa la Bwana kuwa unaweza kuangalia kila ripoti Mungu anaongea kama inaweza kutimiza ama kutimizwa na Bwana. Na mambo mengine tunaomba tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Vile vile Mungu akatuambia watu mwaka hii waaminike na matoleo yao ya fungu la 10. Na ninamshukuru Bwana kwa sababu nimesikia watu wengine pia wakiniambia, Apostle, mimi sikuwa mwaminifu, lakini mwaka hii nimejaribu sana kusimama katika Bwana. Mungu aubariki sana. Ingine ikawa pia ni kanisa la Eastern Bypass. Bwana akasema atalikumbuka sana. Mungu akarudi akasema juu ya vita ya familia. Hey guy, Mungu akatuambia kanisa liombe sana. Na nimekumbuka wapendwa, watu wengi, hebu angalia vile kunasemekana watu walikufa mwaka hii. Kunekuwa ni kama watu wanekufa kuliko siku zingine zote ambaye zimepita pale awali. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu kwa sababu ataendelea kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Angalia vile Mungu aniongea hapa chini.
Wachungaji wa baba, nasema Bwana, kanisa muwaombee sana, wengi wao watakufa mwaka huu. 12. Watu wangu waaminike kwa kutoa fungu la 10 kwa nyumba yangu na matoleo mengine, nami Bwana nitawapigania, nasema Bwana. 13. Kanisa la Eastern Bypass, nasema Bwana, Nitazidi kuwapigania na kusimama nanyi, na ninainua watu kwa ajili yenu. 14. Kutakuwa na vita ya familia, kanisa liombe.
Ni matumaini unapata kuona vile Mungu alivyosema that verse inepata kutokea hivyo na Mungu akaonekana. Tena angalia, Mungu akatuambia ya kwamba kutakuwa na migomo ya madaktari na maandamano 2026 na mioto mashuleni. Unaweza kuona vile inateketeza mpaka wengine saa hii. My God, saa hii tunaongea na wewe, hata wengine pia wanekufa watoto wetu 16. Mungu akarudi akasema kufungwa kwa mashule. Na hii ya kufungwa kwa mashule ningetaka kusema Church of God, hii jambo lingekosa kuingia, litaenda likionekana. Ni kwa sababu mpaka migomo ya hii watu watoto wa shule haijaonekana, itaonekana. Lakini nasema hivi, kanisa watu waombe. Namba 2, kuna maandamano mabaya sana inaenda kutokea hapa Kenya. Niko na imani kanisa tutaendelea kuombea nchi yetu na kusimama kwa sababu yake. Hebu angalia hiyo mambo niliongea hapa chini, vile Mungu alivyo alisema na ikatimia.
Migomo ya madaktari na maandamano itaendelea 2026. Kanisa liombe sana. Migomo ya watoto shuleni na mashule mengine kufungwa, kanisa liombe. Mioto mashuleni vile vile kanisa laombwa kuomba sana. Kuna vita ya mataifa ya nje ya Afrika, kanisa laombwa liwakumbuke. Diaspora people nje ya Kenya, asema Bwana, kutakuwa na vita kwao wale hawana makaratasi ya kuwaweka nje, 2026, na hata wengine kutakuwa na vita juu yao. Kwa hii niliona na nikaiongea katika YouTube, nikaoneswa kwa ndoto wale wako nje ya Kenya ukiwa na mpaka na mabagi mingi sana ambaye wanesukua wakiondoka kutoka kule, wakifukuzwa kutoka kule. Lakini nikasikia Bwana akisema waombewe, na kama uko na mtu wako nje ya Kenya umuombee sana, na wasimamishe sacrifice iwapiganie katika ile nchi. Mtu aseme amina.
Ni matumainio yangu kanisa, unepata kuona yote ambaye Mungu alisema. Aliongea juu ya familia, vita ya mataifa, watu walio diaspora, hayo yote Mungu aliongea, na niko na imani kanisa la Bwana tutazidi kuiombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akatuambia mianguko ya ndege, oh my God, mianguko ya manyumba. Kumbuka Januari kuna mbunge alikufa na hiyo mwanguko wa ndege. Kuna mwingine mkubwa pia nilisikia walianguka na helikopta, Mungu akawaokoa. Mungu ni mwaminifu. Kumbuka ile mianguko ya manyumba ya kule kunaitwa, oh my God, kule kunaitwa Saudi B na Saudi C, kule kulitendeka jambo kama hili. Niko na imani tutaendelea kuiombea kanisa katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, in the name of Jesus. Mianguko ya ndege ninetaja, mianguko ya manyumba ninetaja, na vile vile Mungu akasema ataponya magonjwa yasiyoweza kuponywa na daktari. Na Mungu akatuambia kwamba ataiponya kansa, ataponya mpaka ukimwi, ataponya hiyo magonjwa makubwa makubwa. Tena Mungu akatuambia kuna magonjwa yanakuja, tuendelee kuyaombea kanisa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akarudi akasema tusimamishe dhabihu mwaka hii ili ipate kutushindania kwa maisha yetu. Niko na imani mpendwa, unaendelea kutenda, utaendelea kusimamisha kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akarudi akatuambia wahubiri wa uongo Mungu atakuwa na vita na wao mwaka hii. Ni vizuri kanisa tupate kuangalia hii mambo yote ambayo ninaongea, mengine tunavaa tuombe isitimie, na mengine imetimia na ingine ikatimia mbaya. Ni vizuri sana tupate kuomba na kuamini. Hii ya kuponywa magonjwa yasiyopona ninayaona mwaka hii. Kuna mama alikuja hapa akiwa na problem ya titi lake, kukiwa na spirit ambaye ilikuwa ni mkamate ya cancer stage 2. Tukamuombea, nikamweka mbele za Bwana na nikamwambia kwamba Mungu atamponya. Na kweli alipoenda Kenyatta na akapimwa, aliambiwa hiyo titi lake linaweza kuondolewa na akuwe msafi kabisa. Na kweli saa hii yule mama yuko sawa na Mungu alimponya. Huyo ndiye Mungu tunataka katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho kabisa kanisa ambaye nataka kusema, Mungu akarudi akatuambia, na tusike vizuri, ati uchaguzi wa 2027 Mungu aneweka yule atakuwa president wa Kenya 2027. Na tukaambiwa ya kwamba tuangalie mambo kama manne. Nataka usike hapo, mambo kama manne. Gen Z upande wataanguka, yule upande itakuwa ndiye Mungu anachagua. Namba 2, akasema Bwana akatuambia kwamba tuangalie tena, kwa maana kanisa itapewa roho wa kuomba wakati huo, yani kwa njia ya kutafuta president, kanisa itaomba sana. Namba 3, Mungu akasema yule ambaye atakuwa president 2027 wengi atakuwa na maadui wengi sana watakayempinga, lakini yeye ndiye Mungu aneweka kuwa president 2027. Number 4, Mungu akawa anatuambia ati rais wa 2027 anewekwa kwa mikono ya kanisa kama vile alivyofanya 2022, ati hivyo ndivyo anafanya tena. Ebu angalia hapa chini vile Mungu alivyoongea na vile Mungu anekuwa hakika ikionekana kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu aseme amen. Kutakuwa na mianguko ya manyumba, mianguko ya madege na kusamburiwa kwa bomu na kutekaji nyara usio na maana. Kanisa la omba liombe. Mungu ataponya magonjwa makubwa makubwa, kansa, ukimwi, waliolemaa na waliofungwa na setani bila halali. Nasema Bwana, nitawafungua mwaka huu. Somebody say amina. Mungu akarudia tena, nitasimama kwa sababu ya watu wangu na nitawapigania vita vyao vyote, nasema Bwana. Oh my God. Mungu akarudi akaniambia, niambie watu wake waweze kusimamisha dhabihu mwaka wa 2026. Na nikaambiwa mambo matatu, maana mwaka hii ni mwaka wao na ni mwaka wa kupiga vita wakipiganiwa na Mungu, na ni mwaka wa kuingia kwa yale hawakutamani kuwa wangeingia. Mimi ni mmoja kanisa. Somebody say amina. Somebody say amina. Na nikarudi nikaona watu katika nyumba hii, wengine wakiwa wanepewa mzigo mkubwa sana. Mzigo ulikuwa wa aina hii, wa kutafuta watu wasiyemjua Mungu na kuwaleta katika nyumba yake. Na Mungu akasema watu hawa watakuwa na haki takatifu katika maisha yao. Oh my God. Jana Mungu akanifunulia jambo. Akaniambia kuna watu wanekuwa wakiibwa, na usike hii wizi, sika hii wizi mzuri. Sio wizi wa kunyang'anywa kitu unayekiona, lakini ni wizi ya kile ambaye kinakaribia kuingia kwako, kinatolewa mikononi mwako. Mungu akasema mwaka huu kila kitu itakuwa yako, atakupigania ukipate. Pea Yesu makofi mazuri. Mungu akarudi akasema nami ya kwamba kuna wahubiri wanekataa kuhubiri kweli ya Mungu, na wanekuwa wakiambia watu ni kweli lakini si ukweli.
Ati uchaguzi wa 2027 Mungu aneweka yule atakuwa president wa Kenya 2027. Na tukaambiwa ya kwamba tuangalie mambo kama manne. Nataka usike hapo. Mambo kama manne. Gen Z upande wataanguka, yule upande itakuwa ndiye Mungu anachagua. Number 2, akasema Bwana akatuambia kwamba tuangalie tena, kwa maana kanisa itapewa roho wa kuomba wakati huo, yani kwa njia ya kutafuta president, kanisa itaomba sana. Number 3, Mungu akasema yule ambaye atakuwa president 2027 wengi atakuwa na maadui wengi sana watakayempinga, lakini yeye ndiye Mungu aneweka kuwa president 2027. Number 4, Mungu akawa anatuambia ati rais wa 2027 anewekwa kwa mikono ya kanisa kama vile alivyofanya 2022, ati hivyo ndivyo anafanya tena. Hebu angalia hapa chini vile Mungu alivyoongea na vile Mungu anekuwa hakika ikionekana kwa jina la Yesu Kristo.
Uchaguzi wa 2027, yule atakuwa rais, wengi watamshangaa sana. Lakini sijui kwa nini nikasikia na huko ndani jambo la rais wa 2026, 27, uweza kule wa kuwa na rais 2027 unewekwa katika mikono ya wale watu Mungu anasema ni watu wake. Sikiza, mkiomba mkatae mseme si Ruto, atakuwa Ruto. Mkiomba mkatae mseme si Kalonzo, atakuwa Kalonzo. Mkiomba mkatae mseme si Gachagua, sio yeye. Wala Karua sio yeye. Wala Matiang'i sio yeye. Ni kwa maana mwaka wa 2027 nilisikia Mungu akisema kama vile, sikiza, kama vile enyi wana kanisa mliamua ni nani president 2022, uwezo huo unewekwa ndani ya kanisa na Mungu. Kwa hivyo kanisa, obeni. Mimi sijui kwa nini nilisikia vile, kwa maana najua mwaka huu, mwaka wa 2026 December 31st, Nitakuja kukuambia ni nani rais wa 2027. Lakini Mungu alisema analiweka kwa kanisa. Na Mungu akaniambia, akinihakikishia, mtaona vile kanisa itainuka mwaka wa 2027. Mungu akaniambia aneweka hilo jambo ndani yanyu nyinyi wana kanisa, kutangaza yule atakuwa rais wa 2027. Inamalizia hapo. Manake kile Mungu alichokisema ni nani awezaye kukikataa? Yule aliyesema na akasema, ni nani awezaye kukataa? 2026 kanisa tuombe. Sijui kwa nini Mungu aliweka hiyo direction kwa watu ya watu wa kanisa, na akaniambia hivi, ataweka kitu ndani yao ya kudikirii ni nani wanataka. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Na ndio nikasema usiseme Kalonzo, usiseme president, usiseme huyo mwingine. Epu omba Mungu hata we mwenyewe akujulize kabla ya 2027 ni nani anaweza kuwa rais. Maana hii ni vita ya Mungu na watu wake. Na mimi kwaja, mimi niko hapa by the way, akusema kweli, nitaombea jambo hili. Nitaliombea maana niko na haja na nchi. Mtu aseme amina. Na wewe pia omba, tuone vile Mungu anavyotaka. Maana Mungu anasema miaka hii 10 aneweka kanisa isague rais. Na nawaombea Mungu, Mungu awasaidie. Tusisague yule ambaye Mungu angetaka kuwa. Kuna wakati watu walisagua Sauli na Mungu hakutaka Sauli. Inasemekana yule yuko saa hizi, sisi kanisa ndio tuliingiza. By the way, ni kweli. Nikiwa mmoja niliomba sana. Tena Mungu alinifunulia 2018. Kwa hii ni shida, ni kwa nini Mungu anajifunulia ni nani? Ni matumaini unapata kuona mtazamaji. Huyo ndiye Mungu na kuambia tuangalie yale Mungu anakuja kutenda. Leo ilikuwa nini? Leo ilikuwa baada ya miezi 6. Yale Mungu aliongea miezi hiyo 6, maybe inatendeka mengine ama pando, tuendelee kungoja. Lakini kwa neema ya Mungu nimepata kuona ya kwamba kuna mambo Mungu anayatimiza akayatenda. Kwa hivyo mtazamaji, niko na imani utaendelea kuomba na utaendelea kusimama kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuongea mambo manne ambaye Mungu ataendelea kuoneza yakitendeka katika injili. Na kabla niongee haya mambo manne, ningetaka kusema hivi. Kuna huyu kijana wetu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, aombewe sana. Niliona jambo baya linemtokea, aombewe please. Tumweke mbele za Bwana na tunekemea kila roho inaweza kusimama kinyume na Ndindi Nyoro in the name of Jesus. Number 2, nikaiona maandamano mabaya makubwa yakichomoka nchini, na nikaomba vivi watu waiombee hii jambo hili, ni kwa maana si jambo mzuri. Hii budget inayokuja isimamishwe mbele za Bwana, kwa maana nyuma ya hii budget kuna mpango usio mzuri unepangwa kinyume. Number 3, Church of God. Nikasikia Bwana akiniambia tukatae maroho ya maafa, ni kwa maana ni kama setani anainua tena roho ya kifo Kenya ambaye isiyofaa kwa sababu ya nchi yetu. Number 4 ama 5, nataka kusema hivi, Church of God, tuombee wapendwa hawa wote ambaye nataka kuwataja hapa saa hii, na ni vizuri tusimame katika maombi mahali popote utakaposikia sauti yangu. Nikasema tuombee Ndindi Nyoro, Nikasema vile vile Gachagua aombewe sana. Na Uhuru pia awekwe mbele za Bwana na watakatifu. Na vile vile huyu ambaye anayeitwa Gachagua watu wamweke mbele za Mungu. Na vile vile kanisa la Bwana, nataka kusema hivi, kuna kuyu anaitwa Bishop Kitonga, Archbishop, vile vile kanisa wamuombee. Hivyo ndivyo nilivyosikia katika Bwana, na niko na imani Mungu atakusaidia ukiombea hiyo timu yote nimetaja katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee na ili nikuache na neema ya Mungu ikubariki. Baba, katika jina la Yesu, namuweka mtazamaji wangu mikononi mwako, nikiomba rehema na upako wako Kristo Yesu ukaweze kushuka juu yake. Wacha Mungu wetu Baba ukaonekane kwa huyu mpendwa, ukamlinde, ukamuokoe, na hata Kristo Yesu ukapiganie hawa watu wote ninetaja waombewe. Kila roho inaweza kuinuka kinyume yao, ninaikemea katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya kile unepata kukitenda na kukifanya siku ya leo. Pokea heshima, utukufu, kwa maana Yesu aweza watenda in Jesus name. Na shalom, na Mungu akubariki. Amen.
Haya, ingia sasa uangalie. Angalia sasa kwa sababu